Update mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na mkubwa kuliko ni yale ambayo yanaunguruma kwenye rada mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, ya kimichezo makubwa zaidi ni kuhusiana na timu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanapatikana mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Jangwani. Wamekuwa na mwendelezo mbovu katika mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League 2024 kuelekea 2025, tukishuhudia Dar es Salaam Young Africans wakipata ushindi wa kubangaiza kwa baadhi ya timu ambazo wamekutana nazo katika mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League. Moja na hayo kuweza kupata matokeo ambayo ni ya kudunduliza, pia Dar es Salaam Young Africans wameweza kujikuta katika hatua ambazo sio nzuri za kuridhisha kwa upande wa timu yao. Hii ni baada ya kuweza kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Azam Complex, mchezo ambao ulikuwa na vuta ni kuvute. Ehe, mchezo wa pili tukashuhudia wananchi kutokea pale mitaa ya Jangwani wakipoteza mchezo wa pili dhidi ya Tabora United walima asali hao katika mchezo uliopigwa katika dimba hilo hilo la Azam Complex. Mambo mbalimbali yakazidi kuongezeka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Young Africans, mwenendo wa timu yao na mwelekeo wa timu yao kwa ujumla. Mengi yakaongelewa na mengi yakasemwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Hatimaye baada ya kamati kuu ya Dar es Salaam Young Africans, yani bodi ya wakurugenzi ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kukutana na kocha mara baada tu ya kuona matokeo ya timu yao hayakuwa ya kuridhisha, mengine pia yakaongezeka kuhusiana na kocha, mengine yakazungumzwa kuhusiana na uwanja wa Azam Complex ambao klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakiutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Mambo mbalimbali kemkemu yamezidi kushamili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na la leo hatimaye limeweza kuzungumzwa kuhusiana na kocha msaidizi Endawi naye kuhusishwa kuweza kuondoka ndani ya timu hiyo ya Wanajangwani. Naam, kwanza kabisa tu kwanza hivi, baada ya kelele za kwamba Miguel Gamondi hana nafasi tena ndani ya Dar Young Africans, mambo yakazidi kuwa ndivyo sivyo, na baadaye mambo yakazidi kuwa ndivyo sivyo. Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa msemaji wake Ali Shabani Kamwe akatoa taarifa sahihi kuhusiana na Miguel Gamondi ataendelea kuwepo pamoja na benchi lake la ufundi. Taarifa nyingine ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii huko napo kwenye social media ni kuhusiana na Endawi ambaye naye anahusishwa kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya